Church on Fire.
Kuzimu ombi lao, majibu ni hii michano. Tajiri hana makao, kilio ndugu watano. Musa huko wanao wahubiri na mikutano. Heri Yesu amchao na kuliishi agano. Alikula kwa nasa, Lazaro akala makombo.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Kuzimu ombi lao, majibu ni hii michano. Tajiri hana makao, kilio ndugu watano. Musa huko wanao wahubiri na mikutano. Heri Yesu amchao na kuliishi agano. Alikula kwa nasa, Lazaro akala makombo. Alipofunga ukurasa, huyu ndugu wa rombo. Kuzimu ni moto sasa, ulindi na ulimbombo. Maisha visa mkasa, heri ukubali gombo. Mko wapi msikie ushauri na saa, habari ziwafikie. Wokovu hii ni saa, haina nisikilizie, limeiva jipu saa. Shetani tumkazie, tumpige kipusa, tumpinge akimbie na magoli tutusa. Maombi mbragadie, muovu atasusa. Habari kwa kina, nyie wapinga kanisa, hukumu isiwajie, mtubu kabisa. Tangazo kwa ndugu jamaa na marafiki, wanauliza Yesu anarudi, mbona hafiki? Wakati wingu la giza kwa kizazi hiki limetanda na kukandamiza pakaliki. Na wauliza mko wapi nyie mamluki mlosema simama dunia tushuke, mbona hamshuki?
Aha. Aha, aha.
Nguvu ya neno yaokoa, wakati wa wokovu ndiyo sasa, ndio wakati wa kuokoka.
Oh. Aha, aha.
Mungu neno anatosha. Yeah. Mungu neno anatosha.
Anatosha.
Yeah. Mungu neno. Habari ziwafikie popote pale walipo, hili neno mlisikie, hii neema ingalipo.
Aha.
Naomba niwaambie, wokovu si malipo, ile siku isiwajie, mpokee huu mwaliko.
Aha.
Kuna wazimu fulani, udange na sikunde, haitakuwa hisani. Yesu anarudi punde, hebu acha mjani, acha kupiga munde, ukitengwa na shani, iwe kunyimwa kunde.
Mhm.
Wakati wa kuokoka ni sasa, chukua hatua, uache na kuropoka, wahubiri kuwashushua. Urafiki na mabinti utembee na fimbo mua, watoto una printi matunzo kufanana pua.
Hey. Hey.
Mcheche mchechemuzi ni unachechemua, udeche msina uguzi agweleche upua.
Aha.
Huwezi kupotea njia unapokwenda pajulikani. Toshelevu unakuja ukijijua we ni nani.
Hey.
Ulikuwa muzabagia mara leo.
Sasa sikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende. Okay. Mungu ni mwema sana. Ninafurahi sana. Naomba ushushe beat baba. Ninafurahi sana kukuona. Siku zote huwa uko vizuri na vibe yako huwa ni amazing. Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa siku ya leo mwanangu?
Mi najisikia furaha ya kwanza kuwa hapa leo EFM na mama yangu wa thamani kabisa ninayekupenda.
Ehe. Uko safi. Wewe.
Nimejisikia vizuri kuwa hapa.
Amen. Aha, wokovu ulianza lini mwanangu? Sijui tutumie mic hizi. Uko comfortable wapi?
Hata hapa niko sawa.
Hata hapa safi. Hivi tunasikika eh? Tunasikika vizuri huko? Naomba ufuatilie. Naomba ufuatilie kama tunasikika.
Sawa sawa.
Yes. Mambo ni fresh kabisa.
Jambo ni fresh kabisa.
Kuna mambo mengi ya kufanya kama kijana. Kwa nini uliamua ku rap?
Mimi niseme hichi kitu Mungu alikiweka ndani yangu.
Mhm.
Unajua Mungu anapomuumba mtu anamuumba kwa kusudi.
Yeah. Yes.
Na kile ambacho Mungu anataka akifanye anakiweka ndani yake.
Mhm.
Neno la Mungu linasema Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema.
Yeah. Yeah. Mm. Mhm.
Manake Mungu aliponiumba aliweka karapu ndani yangu.
Mm.
Kwa hiyo yani mimi kwa mfano kuandika ushairi sihitaji kukaa ili niwaze ndo nianze kuandika.
Kabisa. Mm.
Yani mimi naweza nikawa bafuni, mashairi yanakuja. Mara nyingi najitahidi kuhakikisha hata niwe bafuni niwe wapi nitakuwa na simu au na sehemu ya kunoti. Kwa sababu
Kwa ina maana hata nikikupigia beat unaweza ukapiga freestyle.
naweza nikapiga
Studio tafadhali naomba beat fulani hivi amazing ili tumpe Yesu tukufu kwa freestyle.
Amen. Amen.
Tuongee kuhusiana na Church on Fire, tuongelee kuhusiana na wokovu katika beat utakazozipiga.
Amen. Amen. Sawa.
Kitu kimoja ninajua kuhusu wewe mwanangu ni kwamba you're a prayer warrior. Ni mtu ambaye unapenda sana maombi.
Yeah, amen.
Na imeniwia vigumu kuelewa kwa sababu unajua ukishaona mtu ana rap unajua tu ni mtu yoyo and whatever.
Yeah.
Lakini ni kitu gani ambacho kimekufanya ukataka kuingia katika maombi?
Kilichonifanya mimi kupenda kuomba ni baada ya kutambua kwamba maombi yanaweza kwanza kunisaidia kuwa salama mbali na mabaya.
Haleluya.
Neno la Mungu linaeleza wazi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia majaribuni.
Mkiomba majaribuni.
Kwa hiyo ili nisiingie kwenye majaribu au kwenye mabaya fulani, naamua kuomba ili baya litakalotaka kuja niepukane nalo.
Amen.
Lakini ukisoma kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 6, Biblia inasema kila mtu mtaua na akuombe wakati unapopatikana.
Safi.
Kwa hiyo unapopatikana,
Aombe wakati unapopatikana. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba kupatikana kwa wakati ni ngumu.
ni ngumu, lakini ni maamuzi ya mtu kuamua upatikane, kwa sababu muda ule ule wa kuangalia mechi dakika 90, muda ule ule wa kuangalia movie masaa 2, huo ni wakati pia.
Yes.
Baba yangu aliyenilea aliwahi kuniambia siku moja, ukitaka kufanikisha ratiba moja unapaswa uvunje ratiba nyingine.
Safi.
Yaani muda ambao uliweza kulala unaacha kulala usiku ili uombe.
Ile. Muda wangu kidogo unakimbia. Namba za simu na Instagram just in case show inakata kabla ya wewe kumaliza, watu wameshakupata.
Sawa. Yule anayetaka kunipata kwa Instagram utaandika Emmanuel Malugu, TikTok Emmanuel Malugu, YouTube pia napatikana kwa jina la Pastor Emanuel Malugu. Namba yangu ya simu ni 0767 620 774, 0767 620 774.
Namba ya simu.
Na nikushukuru pia kimaalum kabisa wewe ambaye unaangalia kipindi hichi kabisa kipekee, na kushukuru sana kwa sababu Gospel Hip Hop inakuwa hapa kwa sababu pia wewe unasikiliza. Designer wangu wa nguo saizi yuko live pia ananitazama, Mgombelwa Bland, Masterpiece, designer wa nguo ambaye amenivisha hata leo, Mgombelwa Bland.
All right, all right.
Masterpiece director wangu, mchungaji wangu Pastor Makindi, Bishop Dickson wako wanafuatilia kwa uzuri kabisa.
Alright, kwa wewe unaisikiliza This is Church on Fire nikiwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel ambaye ana rap na kufanya hip hop za gospel. Mungu azidi kumbariki sana. Jambo moja ambalo ninalo na sitatamani kumaliza kipindi pasipo kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kilichotokea. Mkurugenzi wetu alipata matatizo, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana sana sana. Majizo yuko salama, Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Basi tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili yake. Mimi kila siku ninasema when Jesus says yes, nobody can say no. Pale ambapo Mungu anafanya, Mungu anatenda, huwa anatenda kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo kusudi, every time I talk about purpose, na ninasema kusudi ndio.
TikTok.